Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'allamul ghuyub. Qalu ya abana ma laka la ta'manna 'ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Katika darsa za hayawanat almadhkur fi alquran, wanyama waliotajwa katika Qur'ani wa qissatuhum, na visa vyao. Leo ni dhikru Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ni yule mbwa mwitu alosingiziwa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yusuf ni kijana wa Sayyidina Yaqub, ni nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifu kuwa yeye na wazee wake watatu wote ni mitume, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhim assalam. Sayyidina Yusuf alizaliwa katika watoto 12 wa Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yaqub mke wake wa kwanza alizaa watoto 10, kisha mke wake wa pili akazaa watoto wawili, ambaye ni Yusuf na ndugu yake. Hawa ndio walikuwa wadogo. Kama ilivyokuwa ada, mara nyingi mzazi yule mtoto mdogo hukurubishwa zaidi na kupendwa kushinda yule kijana ambaye kwamba ni mkubwa, mara nyingi. Na sikuwa alikuwa akimfadhilisha kushinda wengine, ni kwa sababu mmoja katika watu wema aliulizwa katika mtihani, ni yupi katika watoto wako unaowapenda? Ule kuonyesha uadilifu wake, asema ni yule mgonjwa mpaka apone, na yule aliyokuwa mbali mpaka arudi, na yule ambaye kwamba ni mdogo mpaka awe mkubwa. Yaani katika watoto alivyowafadhilisha, saghiruhum hatta yakbur, mdogo mpaka atakapokuwa na umri, na yule mkubwa ni ghaibuhum hatta yarji, yule aliyokwenda safari ama yuko mbali na macho yangu mpaka siku atakaporudi, huwa yuko ndani ya moyo wangu kila siku kama mzazi. Huu ndio uadilifu wa kupenda katika kupenda watoto. Na yule saqimuhum hatta yafi, yule mgonjwa mpaka apate afya, mpaka arudi kuwa sawa. Sasa Sayyidina Yusuf kulingana na ndugu zake kuwa alikuwa akipendwa zaidi kushinda wanavyopendwa wao wengine 10, wakawa na dhiki. Na yote imetokea kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza mwanzo wa suratu Yusuf kuwa Sayyidina Yusuf raa ahada ashara kawkaban wash-shams wal-qamara ra'aytuhum li sajidin, aliona nyota 11 na mwezi na jua zinamsujudia. Baba yake kwa kuwa ni mtume na mitume wote wamepewa ilmu ya kutegua ndoto, ya kujua habari za ndoto. Baba yake alipoona vile akajua maana ya ndoto ile kuwa huyu kijana atakuja kupewa utume na atakuwa na sha'na adhim na kadhalika. Akamwambia, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwape habari ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, Shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa, watakufanyia vituko hawa. Lakini Sayyidina Yusuf alikuwa ni kijana mdogo wakati huo akiota hiyo ndoto, hakuweza kuvumilia. Vijana huwa wana hamu ya kuhadithia na kuzungumza, akawaeleza ndugu zake. Ndugu zake wakawa na chuki kwa kuwa na wao wengine walikuwa tayari ni watoto wa mitume na wana ilmu, wakajua huyu ajifadhilisha mbele yetu kuwa yeye amesujudiwa na sisi. Ikapatikana maana ya ile ndoto. Ndugu zake wakajenga chuki ndani ya moyo, wakawa kila akipita kusema mwenye kuota ndoto yule yuaja. Ikawa sasa chuki imejengeka na mapenzi ya baba yako pale. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wakakaa kikao wale ndugu wasema, la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Yusuf na ndugu yake wanapendeza zaidi kwa baba kushinda sisi, na sisi ni kipote kikubwa, sisi ni watu wenye nguvu, sisi. Wakajisifu na kujieleza, hakika baba yetu yuko katika upotevu uliokuwa wazi, au inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika mapenzi ya kubagua yaliokuwa wazi yanaonekana. Kwa sababu dhalal wakati mwingine kama ilivyokuja katika lugha na ishaelezwa mara nyingi hapa katika darsa, dhalal si kupotea tu, ni mapenzi ambayo kwamba yako ndani yanadhihirika wakati mwingine. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yanadhihirika wazi katika aya iliyokuwa mbele katika suratu Yusuf, inna abana la fi dhalal, inna naraka la fi, inna lanaraka fi dhalalika alqadim, tunakuona uko katika mapenzi yako ya zamani kumpenda Yusuf. Ndugu zake Yusuf wakimwambia Sayyidina Yaqub. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratu Duha, wawajadaka dhallan fahada, hakupatikaniwa kuwa amepotea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal alipatikaniwa kuwa ana mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuongoza katika yale mahaba kuzidi. Sivyo baadhi wanatafsiri kuwa mtume alikuwa amepotea akaongozwa, la, alipatikaniwa amezama katika mahaba ya Mwenyezi Mungu, fahada, Mwenyezi Mungu akamuongoza katika yale mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Sasa Sayyidina Yaqub akawa amefadhilisha Yusuf na ndugu yake, wakapanga uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, muweni au mtupeni katika ardhi ya mbali, atatoka katika uso wa baba yenu na nyinyi mtatubia baadaye, mtakurubia kwa baba yenu, atamsahau Yusuf kwa kuwa hayuko tena. Qala qailun minhum, kuna mmoja katika wao ambao baadhi mufassirin wasema ni Yahudha, ndugu yake akiitwa Yahudha, asema la taktulu Yusuf, msimuue, waalquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'du sayyara, mtupeni katika kisima, atachukuliwa na baadhi ya wasafiri, watamchukua watakwenda kumuuza nchi ya mbali, msimuue, ni ndugu yenu bado vile vile. Wakakubaliana kwa hilo, wakenda kwa baba yao. Baba, mbona hutupi huyu Yusuf tukenda naye? Yusuf alikuwa akicheza mbele ya baba yake, na hawa wanakwenda kulisha wanyama kule nje mpaka jioni. Mbona hutupi tukamnasihi kule nje tucheze naye na nini? Baba akawa roho hataki. Wakamfuata Yusuf mwenyewe kama baadhi mufassirina wanavyoeleza, anasema Yusuf, kwani wewe hutaki? Ibn Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake ameeleza Nukat al-Uyun al-Imam al-Marudi na wengine kuwa Yusuf, kwani wewe hutaki? Akabembelezwa mpaka akakubali, akasema sawa baba, na mimi nataka kwenda na hawa. Ikabidi kuanza kuhusia mmoja mmoja. Imam al-Baghawi katika Maalim at-Tanzil anaeleza Sayyidina Yaqub akawa anawahusia kila kitu. Huyo mke naye kwanza, usikum bitaqwallahi, nataka mumche Mwenyezi Mungu, kisha nataka mkenda naye akisema ataka kurudi basi arudishwe haraka, hata sifike jioni kawaida yenu. Ikiwa kuna kadha. Akaja akamkumbatia mwanawe Sayyidina Yusuf, akambusu baina ya macho yake, sema ninakuachia Mwenyezi Mungu kukulinda, astaudiuka Allah, nakuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukulinda. Sayyidina Yusuf akaondoka na ndugu zake.
Pale mbele yake Imam Abu Hayyan al-Andalusi asema walikuwa wamembeba juu katika migongo yao, katika mabega, wanafurahi kumchukua Yusuf mbele ya baba yao kwa kuwa anaona. Walipofika mbele kumtupa, wakamtupa chini kwanza. Baba ashaona si yuko nyuma, wakamrusha chini kwanza, kisha wakaanza kumpiga. Baadhi mufasirina walielezea kina Alimamu Nasafi na wengine kuwa wakaanza kumpiga Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Kiwaambia, ndugu zangu, mbona hakuna huruma mliotoka nayo? Ambia, nenda ukawaambie zile nyota 11 na mwezi na jua zilikusaidia. Akatoka Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, akavuliwa nguo yake, akamwambia, ndugu zangu, niachieni nguo peke yake, hata kama mmeamua kunitupa na kuniua niachieni. Hakukubaliwa. Katika ile hali ya kutaka ataka kupambana, lakini hawezi, ni kijana mdogo bado, aya zinaashiria kuwa ni mdogo, hakuwa amefika umri. Baadhi ya mufasirina wanasema alikuwa na miaka mingi, lakini wengine wakapiga radi kuwa haiwezekani kuwa na miaka mingi. Lao angekuwa ni barobara shafika, angepambana na ndugu zake, pengine angeshindwa nguvu, lakini angepambana. Lakini Qur'ani haikueleza. Kwa hivyo wamemtoa wakamuingiza katika kisima, wakamtupa. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akaja na kumliwaza kuwa usijali. Akachukuliwa pale pale ndani ya kisima, alivalishwa nguo, kamisi iliyokuwa mpya, alivalishwa kanzu, akakaa akisubiri mpaka walipokuja wale wasafiri. Hawa ndugu zake huku nje washamtupa kwenye kisima kile, wakachukua mnyama wakachinja, wakaichukua ile kanzu alikuwa amevaa Sayyidina Yusuf, wakaipaka damu, kisha wakasubiri mpaka jioni, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wajau abahum ishaan yabkun, walikuja kwa baba yao jioni na huku wanalia. Wasema mufasirina, walipofika nyumbani kule nje hawajaingia, wanapiga kelele na vilio. Sayyidina Yaqub akashtuka, kuna nini hawa? Akitoka, kwani wanyama wameibiwa? Kuna shida gani? Sema, na wapi Yusuf? Simuoni. Mwambia, ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Baba, tulikuwa tumekwenda kushindana. Ni kushindana mchezo gani? Wanazuoni wamehtilafiana kwa tafsiri zao, nastabiq au nantadhir au nantasil au kadha. Walikuwa wamekwenda kushindana. Ni kushindana mchezo gani? Sema wengine ni kurusha mishale, yule wake atakayefika mbali ndio atakuwa ameshinda. Wengine wasema la, ni kushindana kwa kukimbia, kila ambaye kwamba atakimbia zaidi huyo ndio mshindi. Wengine wasema la, nastad, tulikuwa tumekwenda kwa sababu ya kuwinda, ambaye kwamba atakimbiza mnyama baada ya kumwinda ni kukimbizana na yule mnyama. Watarakna Yusufa inda mataina, Yusuf ndugu yetu kwa kumhurumia ni mdogo hawezi kadha, tukamwacha yeye atuchungie vitu vyetu, mizigo yetu, nguo zetu na kadhalika. Faakalahu dhib, tukija ameliwa na mbwa mwitu. Na hii ni Sayyidina Yaqub mwenyewe alikuwa amewapa. Wakati mwingine mtu na asizungumze sana akatoa nini, kwa Sayyidina Yaqub ile hofu alikuwa nayo alipoitoa kwa sauti, wale wakaichukulia ndo kisingizio atakachokitumia. Asema mimi ninaogopa mkienda naye ataliwa na mbwa mwitu. Na kweli wale wakarudi wakamwambia baba ameliwa na mbwa mwitu, lakini tunavyojua, wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, wewe huwezi kutuamini hata kama sisi tunasema kweli. Yani wewe mapenzi yako yalivyokuwa kwa Yusuf, hata lau tutakwambia jambo hutoamini. Wajau ala kamisihi bidamin kadhib, walichukua kanzu yake wakaja na damu ya urongo wameipaka. Na katika riwaya Sayyidina Yaqub alayhi salatu wasalam alichukua ile kanzu na damu zake akaiweka kwenye uso akilia, kisha akiangalia asema, ni mnyama gani? Tangu kuzaliwa leo ndo naona mbwa mwitu mwenye akili amemla mtoto wangu, lakini hakumchana nguo zake. Yani huyu mbwa mwitu amemvua nguo kwanza ndo akala, kwa sababu lau angekuwa ameliwa na mbwa mwitu ingekuwa amepasuliwa zile nguo zake, zingekuwa zina alama za kukatwakatwa na kadhalika. Lakini mbwa mwitu ana akili, amemchukua Akamla bila ya kupasua. Ayu dhibun aqil hadha yakulu lahma waladi wa lam yumazziq qamisa, ni mnyama mwitu, mbwa mwitu wa aina gani mwenye akili anakula nyama ya mtoto wangu, lakini hata sehemu moja ya kanzu yake hakuikata, hakuichana. Katika riwaya kama anavyoeleza Imam al-Baghawi na Imam Ibn Hayyan al-Andalus, walimshika yule mbwa mwitu wakaja naye, walimshika mbwa mwitu wakaja naye mpaka mbele ya Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Sema huyu baada ya kumla mtoto tukaja naye huyu hapa. Akamuuliza, akalta lahma waladi, umekula nyama mwanangu wewe? Sema maarifu waladak, simjui hata ni nani, sijamuona kamwe. Kisha akamuuliza, kitu gani kimekuleta katika ardhi ya Kanaan, mbona umepatikana? Sema mimi jitu liziara lisilati rahim, nimekuja kuunga ukoo, kuna jamaa zangu mbwa mwitu, nimekuja kutembea upande huu. Wahumustaduni wajau bi ilayk, wamenishika hawa watoto wako wamenileta. Yani Mwenyezi Mungu alimpa wahi yule mnyama, antakahu Allah, mbwa mwitu Mwenyezi Mungu alimsemesha akazungumza kusema, hawa wamenishika wakanileta kwako wewe, sijui dhambi yangu, sijui kisa changu. Wakad harrama Allahu alaina akla luhum al-anbiya, Mwenyezi Mungu ametuharamishia hatuli nyama za mitume. Yule mbwa mwitu amwambia Sayyidina Yaqub, Mwenyezi Mungu ametuharamishia hatuli nyama za mitume. Sayyidina Yaqub akamwachilia yule, akaenda zake, ajua huyo ni muttahim, ametuhumiwa tu, hana kosa. Mbwa mwitu ametuhumiwa kuwa yeye amemla, lakini hana kosa, hakumgusa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Katika kauli nyingine mufasirina, Mwenyezi Mungu alimpa wahi Sayyidina Yaqub, subiri. Pale alipoona urongo wa watoto wake akamwambia, fasabrun jamil, kikubwa mimi nasubiri kwa Mwenyezi Mungu, subra ni nzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu amesifika, yuko mbali na yeye ndo mwenye kutegemewa, yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutegemewa. Na huu urongo, baadhi mufasirina wanasema ala ma tasifun, ai kwa urongo ambao kwamba mmekuja nao kutaka kumsingizia hata mbwa mwitu na kadhalika, basi Mwenyezi Mungu ndo tegemezo langu, namtegemea Allah kwa yale yote. Fa sabrun jamil, na subra ni ilikuwa nzuri. Karibu mufasirina wote wakitafsiri hii aya walitoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila ani sabr aljamil, aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sabrun jamil, qala sabrun la shakwa fihi wa man batha fala sabara, subra ambayo kwamba haina shaka ndani yake, na yoyote mwenye kushtakia saa zote hana subra. Subra ilikuwa haina shaka. Wa man batha fala sabara, yule mwenye kushtakia, bwana mimi waona wale wamefanya hivi, waona hivi, wamefanya hivi, fala sabara, huyo hajasubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akawa ni mwenye kusubiri, mimi ninasubiri kihakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mbora. Akawa anasubiri na hakika ndani ya moyo wake Sayyidina Yaqub akijua mwanawe bado yuko hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakutanisha. Wasiwasi wake ulikuwa mmoja tu, yeye ni mtume wa Mungu, asije mwanawe kule alikokwenda ataharibika, asifuate njia iliyokuwa sawa. Hii ndio ikawa mwisho wa kuonana kwao, kwa sababu lao atakuwa ni mwema, ajua Mwenyezi Mungu atawakutanisha kesho akhira, na lao atakuwa ni muovu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwakutanisha. Hii ni kauli ambayo kwamba Sayyidina Yusuf alipomuuliza baba yake, mbona ulikuwa na huzuni kubwa kwa kunikosa? Alimjibu akamwambia, hii ndio ilikuwa wasiwasi wangu, lao utakuwa mwema tutakutana, lakini ukiwa muovu itakuwa njia zetu zimepishana, kesho hata akhira hatuwezi tena kuonana. Kwa kuwa wema watakutana, alladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale walioamini na kizazi chao kikafata kwa imani watakutana siku ya Kiyama. Aya Mwenyezi Mungu katika sura Dhariyat, huwa watakutanishwa hawa. Kanzu ya Sayyidina Yusuf imekuja mara tatu katika Qur'ani. Hii ni faida tukimalizia kisa chetu, na wala hatuko kuzungumzia nguo zilizotajwa katika Qur'ani, lakini kanzu ya Sayyidina Yusuf imekuja mara tatu katika Qur'ani kutajwa, na yote imekuja kwa dalili kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aielezea. Dalili ya kwanza imekuja kumuonyesha Sayyidina Yaqub kuwa hawa wamefanya urongo, Nimempa ukweli Sayyidina Yaqub kuwa huyu hakuuawa na mbwa mwitu wala ni kanzu alikuja nayo, jao ala kamisihi bidamin kadhib. Dalili ya pili ilikuja kumuokoa Sayyidina Yusuf alipotuhumiwa kuwa ametaka kumshika mke wa Aziz alikuwa amemlea nyumbani kwake. Falamma raa qamisahu qudda min dubur qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Imetajwa kwa kumuokoa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, na ni muujiza uliokuwa mkubwa, kanzu tu. Na kanzu hiyo hiyo ikaja alipotumwa mmoja katika ndugu zake kutoka Masri na kanzu yake, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yartadda basira, nenda na kanzu yangu muweke mbele ya uso wa baba yangu, atarudi kuona tena baada ya kuwa alikuwa shakuwa na upofu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema wabiyaddat ainahu min alhuzn, macho yake yalifanya weupe yakapoteza nuru ya kuona kwa sababu ya huzuni ya kumkosa Sayyidina Yusuf. Kwa hivyo alipotupiwa ile kanzu ikawa ni alama na muujiza mkubwa, akarudi tena kuona Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Kanzu ni hiyo hiyo. Baadhi ya mufasiri nasema ni ile moja ya kwanza ni ile yake ilikuwa amenunuliwa Sayyidina Yaqub, alikuja nao na damu ya urongo, kisha wakampa baba yake akawa yuko nayo. Lakini hii ya pili ambayo kwamba ilimtolea ushahidi kwa Zulaikha na ile ambayo kwamba imemrudishia macho yake kanzu ni ile ambayo kwamba alivalishwa na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam ndani ya kisima, ni kanzu kutoka peponi. Ikawa Sayyidina Yusuf toka miaka 7 ile kwa kauli moja, au miaka 12 au kadha, kila akiwa na kanzu yake huwa nayo hivyo hivyo mpaka akawa mtu mzima. Hiyo hiyo ndo alikwenda, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yartadda basira, nenda na kanzu yangu hii irushe mbele ya uso wa baba yangu atarudi kuona. Na ikitoka tu tayari akawa huku Sayyidina Yaqub, inni la ajidu riha Yusuf, napata harufu ya Yusuf inakuja, laula an tufannidun, nasikia tayari yuko anakuja Sayyidina Yusuf. Kwa ufupi, hichi ndicho kisa cha dhib, mbwa mwitu ambao kwamba alikuwa ametuhumiwa kwa kumla Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, lakini yuko mbali na tuhma. Na mbwa mwitu, kuna baadhi walioandika vitabu vya kuelezea visa vya wanyama wakizielezea wenyewe katika Qur'ani, sema nashukuru kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniokoa mimi kuwa niko mbali na tuhma za Sayyidina Yusuf katika kitabu chake ambacho kwamba kinasomwa usiku na mchana na kinasomwa mpaka kiyamu saa. Allahumma anfa'na bilquran alazim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa'allimna minhu ma jahilna fahimna minhu ma qara'na وحفظنا منه ما تلونا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. واجعل اللهم لنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل جزء من القرآن جزاء، وبكل سورة من القرآن سعادة. اجعلنا اللهم من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران يا عزيز يا رحمن. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم يا رب اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم يا رب اجعلنا ممن حفظ حقوقه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يضيع حقوقه وحدوده. اللهم يا رب اجعلنا ممن يحفظ حروفه وحقوقه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. صلى اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين. تقبل يا ربنا قراءتنا في هذا الشهر العظيم، في ما فيه من خطأ أو نسيان أو زيادة أو نقصان أو ماد أو تشديد أو اللهم أو تضييع أو تحريف. اللهم تقبله منا على لحننا يا رب العالمين. اللهم تقبله منا بصالح نياتنا يا رب العالمين. تقبل قراءتنا يا رب العالمين في كل حالنا يا الله، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.